الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: أول ما اتخذ النساء المنطقة من قبل أم إسماعيل. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadith, kwa mara ya kwanza wanawake wamejifunga mintaq. Hili limetokamana na mama yake Ismail. Nini mintaq? Mintaq ni kitambaa ambacho hujifunga wanawake matumboni mwao, alafu kitambaa kile kikawa kinaburutika kwa nyuma. Wanafunga wanawake ima wakiwa na shughuli, ameshughulishwa sana. Wa mwanzo ambaye ameyafanya haya ni mama yake Ismail, kisha wakafuatia wanawake wengine mpaka leo hii. Mama yake Ismaili ni Hajar, ambaye tuliona kwamba Hajar ni hadia ya yule mfalme Jabbari baada ya kumkosa Sara, akaagiza mpelekeni Sara kwa Ibrahim, mpeni Sara suria huyu Hajar. Kwa hiyo alipopewa Sara Hajar, Sara alaiha salam akampa hiba mumewe Ibrahimu al-Khalil. Kisha Ibrahimu al-Khalil akamuoa Hajar, wakati ambao mama Sara anazeeka hajapata mtoto. Alipoolewa Hajar na Ibrahim, hakuchelewa kupata ujauzito alayha salam. Sara Ni mwanamke kama wanawake wengine ambaye ameolewa, amekaa kwa kitambo kirefu kwa mume wake, hajapata riziki ya mtoto. Kwa hiyo ikitokea kwamba mume ameoa kwengine akapata mtoto, hujiwa na wivu wa kimaumbile. Ndiyo hali iliyomkuta Sara alayha salam, akawa anaapa kama zilivyokuja baadhi ya riwaya kwamba nitamkata Hajar viungo vitatu katika mwili wake. Hajar alayha salam katika hali ya kuficha ujauzito wake na kuficha athari za miguu yake isionekane na Sara, akafunga kitambaa hicho tumboni kikiwa kinaburuzika. Ittakhadhat mintaqan lituaffi atharaha ala Sara, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, akavaa kitambaa kwa lengo la kufuta athari za nyayo zake zisionekane na Sara. Kwa hiyo akaondolewa katika mazingira yale, hatta jaa biha Ibrahimu wa bibniha Ismail wa hiya turdi'uhu, akaondoka naye Ibrahim, akaondoka na Hajar na mwanawe Ismail, wa hiya turdi'uhu, ilhali Ismail ananyonya. Akaenda nao, akaenda akawaacha inda albayt, inda Dawha fawqa Zamzam fi a'la almasjid, akatoka nao mpaka ardhi ya Makka, akawaweka pembeni mwa mahala ambapo itajengwa nyumba tukufu, akawaweka inda Dauha, chini ya mti juu kidogo ya eneo la msikiti. Walaysa bimakkata yawmaidhin ahadun, kipindi hicho katika mji wa Makka hakuna mtu yeyote. Walaysa biha ma, na wala hakuna maji. Fawadahuma hunalik, Ibrahim akawaacha kwenye maeneo hayo. Kikubwa akawaachia jaraban fihi tamrun wa siqaan fihi ma, chombo cha ngozi ndani yake kuna tende na chombo cha maji, akawaachia katika mazingira haya magumu. Thumma qaffa Ibrahimu muntaliqan, kisha Ibrahim akageuka anaondoka zake, kawaacha chini ya mti katika ardhi ambayo hakuna nyumba, hakuna makazi, hakuna mtu wala hakuna maji. Kisha akaondoka Ibrahimu al-Khalil. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fatabi'atuhu ummu Ismail, akafuatwa nyuma yake na mamake Ismail ambaye ni Hajar alayha salam, akamwambia aina tadhhabu ya Ibrahim, aina tadhhabu Ibrahim, unakwenda wapi? Watatrukuna bihadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay, unakwenda wapi Ibrahim? Watuachaje kwenye bonde hili ambalo hakuna mtu wala hakuna chochote? Ibrahim al-Khalil hamjibu kitu mama yake Ismail. Faqalat lahu dhalika mirara, Hajar Akarudia mara kadha wa kadha maswali haya kwa Ibrahim. Ya Ibrahim, aina tadhhabu watatrukuna bihadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay, waja'ala la yaltafitu ilayha. Ibrahimu hageuki nyuma, anaendelea. Mwisho Hajar alayhi salam akamuuliza, Allahu alladhi amaraka bihadha, ni Allah ndiye aliyekuamuru jambo hili? Allahu alladhi amaraka bihadha. Kwenye riwaya fa ashara birasihi, akaashiria kwa kichwa chake kuitikia kwamba naam, lakini hageuki kumtazama usoni mke wake. Kwenye riwaya akamwambia naam, ndiyo. Faqalat idhan la yudayyuna, kama ni yeye ndiye ambaye amekuamuru jambo hili hawezi akatutelekeza. Thumma raja'at, kisha akarudi Ummu Ismail. Fantalaqa Ibrahim hatta idha kana 'inda athaniya haythu la yarawnahu istaqbala biwajhihi albayt thumma da'a bihaula'i alkalimat. Akaendelea Ibrahim katika mwendo wake akitembea mpaka akafika kwenye athania. Thania ni njia iliyo juu baina ya milima miwili. Hii ndiyo athania, njia baina ya majabali, lakini sharti iwe kuna muinuko. Ndio yale mnayosikia twala albadru alaina min thaniyati alwadaa. Hii ndiyo thania. Mpaka alipofika kwenye thania, sehemu ambayo Hajar hamuoni, akaelekea kuielekea usawa wa albayt alkaaba, na kipindi hicho haijajengwa alkaaba. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala huku akiwa ameinua mikono yake akisema, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Kwamba ewe Mola wangu, inni askantu min dhurriyyati biwadin, hakika mimi nimeiweka sehemu ya familia yangu, sehemu ya familia yangu nimeiweka biwadin, kwenye hili bonde, ghairi dhi zar'in, bonde ambalo halisilihi kwa kilimo, ni bonde lisilosilihi kwa kilimo, halifai hili, si mahala pa kulima hapa wakapata chakula. Inda baitika almuharram, usawa wa nyumba yako tukufu, sehemu ya familia yangu. Ishaq yuko Sham, Ismaili yuko hapa na mama yake na watakaozalikana na Ismail, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua ya Ibrahim imewahusu wote hawa, kwamba nimewaacha, nimewaweka mahala hapa ambapo hapasilii kwa kilimo, katika nyumba yako tukufu. Nimekhiari kuyafanya hayo, liyuqimu sala, ili waje waisimamishe sala. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim, basi nakuomba ewe Allah, jalia mioyo ya watu tahwi ilaihim, iwapende hawa, na mioyo hiyo ipende mahala wanapoishi hapa.
Na ndiyo mahaba yaliyowekwa na Allah mpaka leo katika mioyo ya Waislamu, wanaipenda Makka. Na kila anayekwenda Makka, imma haja au umra, kwa hija au umra, atamani asirudi kwao. Wallahi alazim, atamani lau angelipata kiwanja juu ya majabali angejenga na akabakia. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim ay tuhibbuhum wa tuhibbu al-mawdi'a alladhi hum sakinuna fihi. Jaalia mioyo ya watu iwapende hawa na ipende mahala wanapoishi. Warzuqhum min ath-thamarat, na uwaruzuku hawa aina mbali mbali ya matunda. Dua ya Ibrahimu mpaka leo inafanya kazi. Maka si ardhi ya kilimo, lakini nyinyi ambao mna ardhi ya kilimo mna matunda hamjawahi kuyaona na huenda hamtoyaona mpaka mwafa. Lakini Maka matunda ya ulimwenguni, wewe kuna matunda hujawahi kuyaona na huenda pia hujawahi kuyasikia. Nani ameshaona tini? Nani ameshaona zaituni? Zaituni halisi, si zaituni hizi zetu. Hizi sio zaituni zile zilizokusudiwa, na mengineyo katika matunda. Warzuquhum min athamarati la'allahum yashkurun, warzuku aina mbali mbali za matunda hawa, huenda wakashukuru. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Akaondoka Ibrahim kurudi Sham akiwa amewaacha wawili, mkewe Hajar na kichanga chake Ismail. Wameachiwa chombo ambacho ndani yake kuna tende, wale wameachiwa chombo cha maji, tende zikaisha, maji yakaisha, yuko peke yake mwanamke. Usiku ni wake pale, mchana ni wake pale, jua ni lake alayha salam. Mpaka akaona sasa mwanawe anaelekea kukata roho kwa sababu ya kiu. Akashindwa yule mama kuwa anamtazama usoni kijana wake. Kuna kilima jirani yake kinaitwa Safa, akasema ngoja nikipande kilima hiki niangaze huku na kule, asa yakun heri nikamwona mtu. Akapanda juu ya Safa, hakumwona mtu. Akashuka kwenye bonde, akapanda kwenye Marwa, hakumwona mtu. Akarejea kwenye Safa, akarejea kwenye Marwa, akapanda Safa, akapanda Marwa. Sab'atu ashwat, mizunguko saba. Mtume akasema katika hadithi hii, ndiyo sa'i ya watu leo hii wakienda umra au wakienda haji, wanakipanda kilima cha Safa, wanakipanda kilima cha Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Safa na Marwa ni nembo miongoni mwa nembo na shaira za dini ya Allah kwa Waislamu. Basi yeyote yule ambaye atakwenda kutekeleza ibada ya haji au yule ambaye atakwenda kufanya umra, si dhambi juu yake akafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Akafanya hivyo Ummu Ismail. Mwanawe anahema mihemo ya mtoto ambaye anakaribia kukata roho, mpaka akasikia sauti Lakini hamuoni mwenye sauti hiyo. Akasema sahin sahin, yani akijiamrisha hebu ninyamaze nisikilize vizuri sauti hii na chanzo chake. Hamuoni. Mwisho akasema laqad asma'ta, umeshasikilizisha. Kama lengo lako nisikie, nimeshasikia. Kama una msaada tupe msaada. Tahamaki anatokea Jibril alayhi salatu wassalam, akakwangua kwa kisigino chake Ibrahim, yani Jibril alayhi salam akakwangua kwa kisigino chake katika ardhi, yakatoka maji, maji yakatoka kwa wingi. Mamake Ismail Hajar akawa anayazungushia mchanga yastapanyike ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah amrehemu mamake Ismail, asingelifanya jambo lile la kukusanya mchanga pembezoni mwa chemchemu ile, basi Zamzam ingelikuwa ni ainan mainan, yani ni maji yamesambaa ardhini. Malaika yule akamwambia, msiogope wala msihuzunike, hapa mko mahala pa salama na nyinyi mko kwenye uangalizi wa Allah, na huyu mtoto na baba yake watakuja kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaondoka Jibril alayhi salam. Likatokea kabila laitwa la Jurhum, katika makabila ya Yemen, Jurhum. Kwa mbali wakamwona ndege anazunguka, wakaambizana kwamba ukimuona ndege yule anazunguka mahala pale, chini pana maji. Walikuwa ni wasafiri hawa, lakini bonde hili hatujawahipo kuona kwamba pana maji, lakini yule ndege ni ishara kwamba chini yake kuna maji. Wakawatuma watu wawili waende mahala pale. Wakafika pale wakaona kweli kuna maji na kuna mamake Ismail na Ismail. Wakarudisha majibu kwamba pana maji. Wakaja wale wakamuomba mamake Ismail kwamba tuomba tuishi hapa jirani na wewe. Akamwambia naam, lakini hamna miliki katika haya maji. Wakasema tumekubali. Wakajenga makazi yao. Akakuwa Ismail akajifunza kutoka kwa hawa lugha ya Kiarabu, sababu Hajar haongei Kiarabu, Ismail hakuwa akiongea Kiarabu mpaka alipobaligh wakamwozesha binti yao anaitwa Imara bintu Saad. Kisha Ibrahim al-Khalil miaka ilipokatika akasema ngoja niende nikawaangalie watu wangu na familia yangu. Na alifariki mamake Ismail Hajar alayha salam. Kwa hiyo alipokuja Ibrahim al-Khalil nyumbani kwa Ismail hakumkuta Ismail, akamkuta mke wa Ismail. Akamwambia yuko wapi mume wako? Akasema ametoka, amekwenda kuwinda. Akamuuliza vipi maisha yenu hapa? Akasema maisha yetu ni maisha mabaya kabisa, tupo kwenye dhiki ya hali. Anamwambia mkwewe asiyemjua. Ibrahimu akamwambia akirudi mumeo nisalimie, iqra'i alayhi salam, nisalimie. Kisha mwambie kwamba abadilishe atabata babe, kizingiti cha mlango wake. Kisha akaondoka Ibrahim. Aliporudi Ismail akahisi jambo, akamuuliza mkewe, hakuna mtu aliyekuja hapa? Akamwambia amekuja mzee fulani, yukoje? Yuko hivi na hivi na hivi. Anasemaje? Alituuliza hali, nikamjibu haya na haya na haya. Akasemaje? Akanambia nikusalimie na nikwambie ubadilishe kizingiti cha mlango wako.
Akamwambia, huyo mzee kwa hizo sifa ni mzee wangu, huyo ni Ibrahimu al-Khalil, na kizingiti ni wewe. Ilhaqi bi ahlik, nenda kwenu, nimekutaliki. Lakini mke asiyekuwa na shukurani, mke ambaye havumilii shida na dhiki za kimaisha, ajaye anamsimulia, ajaye anamlalamikia, si mke huyo anayefaa. Kisha akakaa Ibrahim kwa kitambo, kisha akarudi tena kwa mwana Ismail. Alipofika kwa Ismail hakumpata Ismail, akamkuta mke mwingine wa Ismail, akamuuliza hali, akasema hali ni nzuri. Mnaishi vipi? Akasema sisi tuko kwenye neema, tunamhimidi Allah, tunamshukuru Allah. Yuko wapi mumeo? Amekwenda kutafuta. Akija mumeo anisalimie, mwambie akithibitishe kizingiti cha nyumbani kwake. Akaondoka Ibrahimu al-Khalil akarudi Sham. Aliporudi Ismail akahisi kitu, akasema hakuna mtu aliyekuja hapa. Akajibu naam, amekuja mzee mmoja yuko kadha wa kadha wa kadha. Amesema yapi? Amesema haya na haya na haya. Huyo ni baba yangu, na ameniambia niishi vyema na wewe. Kisha Ibrahimu al-Khalil akarudi kwa mara nyingine kuja kumwangalia mwanawe Ismail. Mara mbili za mwanzo hakumpata. Mara ya tatu akaja akiwa Ibrahim yuko jirani na sehemu ambayo ingejengwa Al-Kaaba, anatengeneza mishale yake. Alikuwa ni muwindaji alayhi salam. Kwa alipomuona mwana kumuona babie na baba kumuona mwanawe, wakakumbatiana. Mzazi akafanya kile ambacho kinafanywa na mzazi kumfanyia mwanawe ambaye hakumuona kwa kitambo kirefu, na mwana akafanya yale ambayo anayafanya mwana kumfanyia babie ambaye hajamuona kwa kitambo kirefu. Kwa maana wakakumbatiana sana na wakabusiana alayhi wasalam. Shauku. Kisha akamwambia, kijana wangu, nimeamrishwa na Mola wangu nijenge nyumba hapa. Akamwambia, tii amri ya Mola wako. Akamwambia, unisaidie. Akamwambia, naam, nitakusaidia. Wakaanza kuijenga ile Al-Kaaba al-Musharrafa mpaka matofali yalipofika kwenye kozi za juu, akawa hafikii Ibrahim al-Khalil, akawekewa jiwe alisimamia juu yake. Ismail anatoa mawe, baba anajenga, huku kijana akisema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, na baba akisema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ndio akaisema Allah kwenye Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وللحديث بقية إن شاء الله.